Umepata sheria na umekeuka ama ungali katika sheria, watakwambia mzazi ama yule mwenye ashiki sheria na afanye yale ambayo ni ya Mungu, huyo njia yake ni ya kupotoka. Huyo ni mtoto wa baba mwingine ambaye ni shetani.
Wasio watakatifu na wanaokufuru, kwa wale wauao baba zao au mama zao, kwa wauaji, kwa wazinzi na wahinithi na wahanithi, kwa wale wauzao watu, na kwa waongo na waapao kwa uongo, na kwa chochote kingine kilicho kinyume na mafundisho ya kweli. Yana na Injili ya utukufu wa Mungu anayehimidiwa, ambayo mimi nimewekewa amana. Namshukuru Kristo Yesu Bwana wetu aliyenitia nguvu, kwa sababu aliniona mwaminifu, akaniteua kwa kazi yake. Ingawa wakati fulani nilikuwa
Huyo ni Paulo, mpaka anarudi kwake anasema yenye ilikuwa pande yake, akielezea Timotheo ashike neno la Mungu aende wapi? Aende mbele.
Ingawa wakati fulani nilikuwa mwenye kukufuru, mtesaji na mwenye jeuri.
Kama unasoma Biblia, Paulo hakuwa mzuri, alikuwa akutesa waamini wa Kristo wa Mwenyezi Mungu, na hakuogopa kuambia huyu mtoto Timotheo, alimwambia vile alikuwa.
Lakini nilipata rehema kwa sababu nilitenda hivyo kwa kutojua na kutoamini kwangu. Neema ya Bwana wetu ilimiminwa juu yangu kwa wingi, ikiambatana na imani na upendo ulio katika Kristo Yesu.
Usiseme sijui. Kuja na ufundishwe nuitikie. Kusonga wapi? Kusonga mbele. Bande bahendane kholecho. Ibe hamba mawekisi lureleru ya ha. Hiyo safari unataka uanze. Uache uoka, utubu. Uoka utoke ndani yako. Ukuwe free, utaelekezwa. Paulo alielekeza Timotheo na Timotheo akaitikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo amri ziliwekwa kwa wale ambao wanapotoka. Na wakisikia amri siwatii na watubu wakeuke. Kwa hivyo ndio maana amri zilikuja siokoe wale ambao nasema nitoke huko. Na kwa hivyo mkabarikiwe.